Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Na baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Na ndugu yangu, karibu tena katika darasa hili la Ustadhi Wembe Online TV. Iwapo wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi tunakurai, tunakuomba usikose kusubscribe, usikose kulike, kushare na kucomment ili tuende sambamba katika darasa hili insha Allahu taala. Na alhamdulillah, leo tutakuja na mada ambayo ni mada adhimu sana katika chaneli hii. Allah subhanahu wa ta'ala yeye amemleta mwanadamu hapa katika ardhi kwa ajili ya ibada, na pia amemfadhilisha mwanadamu katika hii ardhi kumfanya kuwa yeye ndiye khalifa, ndiye kiongozi, ndiye mwenye kuvitawala kila viumbe ambavyo viko katika ardhi hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea neema nyingi kwa ajili ya kuzitumia neema hizi ili kupata fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allahu Ta'ala leo tutakuja kuzungumzia neema ya kichuguu. Neema ya kichuguu. Kichuguu hii ni nyumba ya mchwa. Kichuguu ni nyumba ya mchwa. Mchwa wanatengeneza sehemu yao ya makazi na kunatengenezeka kama udongo, kunatengenezeka kama udongo, na udongo huu basi una faida nyingi nyingi, ama nyumba hii ina faida nyingi sana kwa mwanadamu, ikiwemo faida, unaweza kutumia kichuguu kwa ajili ya mvuto, kwa ajili ya kuzima kesi, kwa ajili ya kutoa nuksi, kwa ajili ya kufungua tego za kichawi, kwa ajili ya kutoa kila aina ya ubaya ambao umefisidishwa nao na majini ama na wachawi, mahasidi, wanga na kadhalika. Pia kichuguu hichi hichi unaweza kufungia boma na kadhalika. Lakini mada ya leo insha Allahu taala tutazungumzia kichuguu, faida ya kichuguu katika kuzima kesi. Faida ya kichuguu katika kufanya nini? Kuzima kesi. Kwa hiyo neema hii basi tuitumie kwa njia nzuri. Utaitumiaje neema hii ya kichuguu katika kuzima kesi? Tega sikio, subscribe. Kama bado huja subscribe, tunakurai subscribe. Neema hii ya kichuguu, iwapo wewe umedhulumiwa katika kesi, kuna mtu amekushtaki kwa njia ya dhulma, unasingiziwa ya kwamba wewe umefanya jambo lakini hujafanya jambo, unasingiziwa wewe umeiba lakini hujaiba. Kesi iko mahakamani, kesi ndio inachacha moto. Kama hujafanya kweli, basi kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kesi hiyo utashinda. Siku zote huwa mtu anamsisitiza sana kuwa na msimamo, kuwa na imani. Kama jambo hujalifanya, kuwa na imani ya kwamba huu ni mtihani, Mwenyezi Mungu ananiangalia, je, nitaregarega katika imani yangu ama ni vipi? Basi muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumia njia ambazo ni sahihi katika kufanya nini? Katika kutatua jambo. Tumia kichuguu. Kichuguu utakitumiaje? Hapa utatengeneza wakfu. Utatengeneza wakfu kwa kutumia aya takriban aya 5 ndani ya Qur'an katika sura tofauti tofauti. Hapa utazingatia muda na siku. Zingatia muda na siku. Hapa utatumia kuandaa wakfu huu siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, ama siku ya Jumatano, ama siku ya Jumaa ngapi, Alhamisi au siku ya Ijumaa. Zingatia siku hizi: Jumapili, Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ukizingatia hizi siku katika kuandaa wakfu huu, lakini kwa masaa maalum. Hapa ni masaa ya kamari katika kuandaa wakfu huu na kuufanyia dua yake maalum. Utaandaa vipi? Hapa utatumia katika, utaanza kwa Suratul Baqara aya ya 18. Katika uandikaji wake hapa utaandika summun bukum umyun fahum la la la. Unaona? Utaandika summun bukum umyun fahum la. Hii la utaiandika mara saba. Badala ya kuandika la yurjaun utaandika summun bukum umyun fahum la mara saba, kisha utaandika yubisirun. Utaandika summun bukum umyun fahum la mara saba yubisirun, kisha utaandika tena la mara saba, kisha utarudi katika Suratu Tauba aya 127. Utaianzia katikati aya hii, hautaianzia mwanzo. Utaandika vipi? Thumma ansarafu sarafa Allahu qulubahum biannahum qaumun la. Hii la utaandika mara saba, la utaandika mara saba. Thumma ansarafu sarafa Allahu qulubahum biannahum qaumun la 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 la, mara saba. Alafu utakuja katika Suratul Mu'minin. Suratul Mu'minin hii ni aya ya 18. Hii ni aya ya 18. Afahasibitum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la la la, mara saba. Afahasibitum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la, ila utaandika mara saba. Kisha utakuja katika Suratu Yasin. Katika Suratu Yasin hii ni aya namba 9, utaandika waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la la, mara saba. Utaandika mara saba, hautamaliza la yubisirun, utaandika mwisho la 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 mara saba. Hii la utaiandika mara saba. Kisha utakuja katika Suratul Rahman. Suratul Rahman hii ni aya ya 33. Ya maashara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard fanfudhu la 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 mara saba. Kisha utamalizia kwa kuandika tamati biidhnillah, tamati biidhnillah. Ukishamaliza hivi, hapo hapo chini kidogo utaandika manuizi. Manuizi ya vipi? Nataka ni, unaandika tu kwamba mimi fulani bin fulani nataka kesi hii inayonikabili ifanye nini, ikatike ama nishinde dhidi ya fulani bin fulani. Utaandika huyo mwenye unafanya naye kesi hapo. Kama unajua jina la huyo jaji utamwandika hapo. Kama humjui basi andika majina ya wale ambao unaendesha nao kesi. Kama ni watano utawaandika wote watano, usiache hata mmoja, kwa sababu ukiacha mmoja nje, basi yule mwenye utakuwa umemwacha ndio atakuwa na nguvu ya kusukuma hiyo kesi. Ukishamaliza, chukua wakfu wako huu katika masaa hayo hayo ya kamar, utaosomea wakfu wako huo Ismul Barahati wa Khudamihi, Ismul Barahati wa Khudamihi. Hii ni majina yale 28 ya Barahati. Lakini kuna usomaji wake, kwa sababu huyasomi yote haya majina. Kuna majina 7 muhimu ambayo pia unayachukua kisha unasomea katika hiyo dua hiyo. Mathalan, Barahati Barahati, Kariri Kariri, Namohi Namohi, Shamohi Shamohi, Shamghaba Ruhi Shamghaba Ruhi, Shamghahirin Shamghahirin, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, ya ummi subyan ya ummi subyan. Inaenda chini takriban kama karatasi 15 hivi, peji 15. Kwa hiyo ni dua ndefu. Kwa hiyo katika usomaji wake huu hakikisha kuna bukhuri. Hapa tumia bukhuri mushtak na tumia mushtak, alafu tumie na inaitwaje ile, kuna dawa moja hapo, manake dawa zipo mbili. Tumia ubani mushtak na utumie na jawi. Tumia jawi, tumia na ubani mushtak katika kuchoma kwa manuizi. Ukishamaliza hapo, pia unaweza kutumia duau harbul qatil. Duau harbul qatil ni dua ndefu, kwa hiyo lazima ukuwe makini katika usomaji wako, na kuna vipengele vya kutia nia na manuizi. Utasomea duau ismul barahati, kisha utasomea harbul qatil. Nimeshaeleza nyuma duau harbul qatil vile ipo, kwa sababu katika hii dua harbul qatil huku mwisho kabisa wa dua ni kwamba baada ya kwamba unaagiza yule khudam ambaye utakuwa sasa umemwagiza katika wakfu wako huu, huku mwisho kuna manuizi, kuna maneno yanasema kwamba katika kufanya jambo lile ambalo utakuwa unaelekeza, basi asifanye nini? Asidhuru mali, asidhuru wasiohusika, yani afate kuzima kesi peke yake, pasidhurike mtu, mali, pasidhurike kila kitu ambacho hakimo katika mahesabu ya kesi, basi hakuwe hakuna madhara. Ni ndefu hiyo dua, lakini hiyo ni tafsiri kwa uchache. Kwa hiyo utachukua hii, kisha ukishamaliza hapo, kuna utaratibu maalumu sasa wa kutumia kichuguu na dua yake maalumu. Je, ni siku gani utaenda kwenye kichuguu? Ni maneno gani utaenda kutumia katika kichuguu? Je, ni masaa gani unafaa kutumia kichuguu kwa kutumia wakfu huu? Ndugu yangu mpendwa, usiache kusubscribe ili uendelee katika kusubiri katika awamu ya pili katika faida ya kichuguu katika kuzima kesi. Ndugu yangu mpendwa, Ustadhi Wembe hapa katika sehemu za Mombasa, Kenya, sehemu za msikiti wa Bilali. Tunaweza kushauriana kwa nambari zinazopita katika skrini yako, tuweze kushauriana katika mambo ya kiimani, mambo ya kitiba na mengineyo. Insha Allah taala, usikose kusubscribe, kulike na kushare ili twende sambamba sawia insha Allah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.